Yako wala haiongopi. Sisi kama washabiki na wapenzi wa Yanga na wanachama tunafurahi kwa sababu kwanza kabisa kitu ambacho leo kinatupa faraja, tumeangalia mpira ambao upo clear. Refari amecheza mpira na amesimamia vizuri sheria 17 za mpira. Hili ni jambo ambalo kwetu kama wanamichezo, kama washabiki na kama wanachama wa mpira tumefarijika kabisa. Refari Arajiga amesimamia sheria 17.
Ana hadhi kabisa kuvaa begi ya
Ana hadhi bila kupingwa, hadhi yake aishikilie vile vile, kwa sababu hawa ndugu zetu wamezoea wao kubebwa, na hii leo imedhihirika wazi kwamba Simba hamwezi Singida, isipokuwa tu fitina, hujuma na mipango ya nje ya uwanja ndio inafanya Singida afungwe. Lakini leo imedhihirika Simba amechezea goli 3-1. Kwa hiyo hakuna kipingo, Singida yuko juu zaidi ya Simba. Mengine tu nje ya uwanja kwa sababu wanaweza, kwa sababu wao wana hela na mambo mengine. Lakini tunachomshukuru kwamba Arajiga amesimamia na kila mmoja ameona.
leo. Hakuna kilio cha waamuzi leo.
Ila wao hawakosagi sababu, watasema. Siku zote ukizoea kunyonga, siku ya kuchinjwa utasema tu. Yaani ukizoea kunyonga, kunyonga hivi, siku mtu akichinja utasema kakosea. Kwa hiyo wao kama wao hawakosi sababu za kusema.
Mitaa imekimbia tuseme, mitaa imetulia tuseme wamekimbia.
Yaani mjini kuna heshima, sio imekimbia, kutakuwa na heshima kuanzia Dar es Salaam mpaka mjini kote, mitaa itakuwa na heshima kwa sababu Singida wamefanya kile ambacho wamefundishwa, wameelekezwa, wamecheza na wameshinda. Ushindi wa goli 3 kumfunga mtu kama Simba au Yanga sio jambo dogo, ni uwezo.
Wanalalamika wamechoka wachezaji wao.
Nani aliwapa taarifa? Yaani nani alitoa taarifa kwamba wachezaji wamechoka?
Wao wenyewe wanalalamika kwamba wachezaji hata ukiona kimbia.
Nani? Benchi ya ufundi, kocha wa fitness, nani alitoa taarifa kwamba wachezaji wamechoka? Kwa sababu nina imani unaposajili benchi la ufundi unasajili kutokana na hadhi ya wachezaji ulionao. Kwa kila mwalimu ana nafasi yake, na kama ingekuwa wachezaji wamechoka, Simba wangetoa taarifa, wanaye msemaji wao wangesema, Ahmed Ally angesema wachezaji wamechoka.
Lakini uwanjani kwenye mikimbio inaonekana kama wachezaji wametumika sana.
Hiyo mimi na wewe ambao hatuna opportunity ya kujua ndio tunasema hivyo, lakini kama ingeonekana wachezaji wamechoka wangetoa taarifa kwamba wachezaji wangu wametumika. Simba imesajili wachezaji wangapi?
30,
30. Pale ndani wanacheza wachezaji wangapi?
11,
11. 30 kwa 11
ya wachezaji 19.
wako wapi? Wako wapi? Kama wamesajili wachezaji 30, wanacheza wachezaji 11, wanabakia 10 na ngapi? Umeniambia? Mara sijasoma, sijui saa 19. Hao 19 si ndio wanakava pale? Na tumeona wamekava. Kwa hiyo leo imedhihirika kwamba Singida yuko juu ya Simba, isipokuwa fitina na hujuma ndio tunafanya kwamba Singida afungwe, na hii itajirudia na itaonekana siku ambayo Simba ameshinda goli 1 kwamba ile alibebwa. Kama zile tunasema penalty zingeonekana na zingekuwepo, Simba alikuwa kafungwa goli 3-1. Yaani zile tatu za juzi leo zimejirudia.
Kwa hiyo leo
Wamerekebisha makosa yao. Na ilikuwa 4. Ilikuwa 4, sema refarii akasema wakubwa wasiaibike, watu wazima hawa ukiwaadhiri sana hali ya yote. Na afu ukiangalia leo wenyewe wanajiandaa eti wakutane na Yanga kwa mpira ule.
Wanasimba wao wamekuwa mashabiki wao wale wengi sana wanalalamika golikipa wao amewauza goli la pili.
Anauza vipi ndio uwezo wake ule? Kwani walipokuwa wanamsajili na wakampa imani akae golini pale, hawakujua yale ndio matatizo walionayo. Alafu hii nataka nikwambie mtangazaji, inaniuma sana. Tena kuna watu wananikera na wananiudhi. Unapomchukua Diarra eti unamfananisha na Kamara, hii kitu inaniuma sana leo. Yaani unamvunjia hadhi Diarra. Diarra afananii na golikipa yote walionao pale. Umeelewa? Diarra ni golikipa bora kuliko wale mashati wanaowanunua. Yaani wale ni mashati kwa Diarra, yaani wale ni wanafunzi. Labda uniambie Pilipili afanane na Msheri au na magolikipa mwingine wa ovyo. Lakini leo unasemaje? Kamara yuko juu ya Diarra, wananikera.
Yaani hii kauli mtu kama anaongea karibu yangu na kibao nitampiga. Yaani ninachokwambia kwamba ndio hivyo. Diarra ni professional. Diarra ni golikipa mkubwa, ana uwezo mkubwa.
Kama mna timu bora, kwa nini tarehe 15 mtaki kucheza?
TFF wanatakiwa watujibu sababu ya kuahirisha ile mechi ndio tutacheza. Kwani sisi tunawakataa? Sisi shida yetu tunataka tupate sababu ya msingi ya kuahirisha ile mechi. Tukiipata tunaenda kucheza nao.
Mlienda kasi lakini mmeshindwa, ndio maana mechi hapa imepangiwa tarehe.
Sasa wao wametupa majibu. Sisi tunataka majibu ya ile mechi, na kama watotoa hatuchezi ng'o, yote mchanga jicho hili.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.